Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
We have given the question which says that what do you understand by a through goods train? By starting with goods train. Goods train we have described as follows. Goods train is any train other than a department train in which less than 4 units of loaded passenger stock are conveyed. As you see here, goods train, first features of goods train means should have less than 4 units. Other one, goods train should convey goods only. By going direct to our question, which says that what is through goods train? A through goods train means a goods referred to a freight train that runs direct from point of origin to the destination without intermediate shunting or detachment of wagon. So this is through goods train means this is a train which runs directly from origin to destination without any shunting, But also we have seen some features, silent features of through goods train. First one we have set long takes long distance. Long distance means through goods train this runs from origin to destination. Another one, no shunting. I do know, through goods train runs direct from origin to destination without any shunting or any kind of processes. Another one, it must run direct from origin to destination. Thank you.
Yaani imedesainiwa kwa ile haraka na ile efficiency movement of cargo over long distance, kwa umbali mrefu. Train na it is long distance, kwa umbali mrefu, less than 4 units, chini ya unit 4, alafu kuna no shunting. Train must run directly from origin. No shunting. Kwenye no shunting hapo tunasema na kwamba origin station mpaka destination station without no any, without attaching or any behewa bila kuongeza behewa lolote. Kwa hamna shunting ambayo itakayotokea.
Inaweza kusafiri kutoka station moja au station nyingine bila.
Ni kushukuru sana mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde. Na kama ndio tu unaanza kutembelea channel hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita na usisahau kusubscribe channel hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, Ongeza Maarifa. Asante.